Asante kwa kuichagua Azam Sports. Karibu tena, ikiwa ni Mshike Mshike. Ni Jumatatu nyingine tunakutana hapo kwa ajili ya kujuzana iliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses. Usahau pia kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X. Tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia ukurasa wetu wa michezo kule Instagram, Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hii leo. Tuanze kutazama tulionayo mezani. Kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimefanya mazoezi ya mwisho leo jioni kuelekea mchezo wa hapo kesho wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Niger utakaopigwa katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco akiwa mazoezini amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo huo, huku akikiri wapinzani wao si timu ya kubeza.
Maandalizi almost 90% yanaenda vizuri. Tuna section training yetu ya mwisho hii kabla ya mechi ya kesho. Wachezaji physical mentality wapo vizuri, tumepata muda wa kurecover kidogo, najaribu kuhangaika na fatiki na naamini kwamba tutakuwa vizuri tukifika kesho. Niger wamekuwa wagumu tulicheza nao katika mechi ambayo tumecheza nao zote, tulikuwa si mechi rahisi. Kwa hivyo tuko vizuri na tunaamini kwamba tutapata upinzani mkali kesho, lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga baada ya mechi ya Kongo ni kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa kesho.
Ni kocha wa Stars huyo. Nao wachezaji wa Taifa Stars wakiongozwa na nahodha Mbwana Samatta wamesema watapambana mpaka mwisho kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo hapo kesho dhidi ya Niger kufuzu kombe la dunia 2026.
Kila mtu anafahamu umuhimu wa kushinda mchezo wa kesho. Japokuwa tumeshaona Morocco wamesha qualify kwenda kwenye World Cup, lakini bado sisi kama wachezaji mmoja mmoja na as a group, kila mtu ana hali ya kutaka kushinda mchezo wa kesho. Kuwa katika nafasi hii ya pili, nadhani Watanzania wanatakiwa waone jinsi vijana wamepambana na kutoa ushindani kwa timu kama Morocco. So watu wanatakiwa waelewe hilo na vile vile wasiache kuisupport timu yao, wasijaribu kuleta negativity katika timu ambayo inaendelea kukua, na maanake tunazungumzia miaka mingine ijayo, maanake tutatoa ushindani wa moja kwa moja kugombania nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia.
Sana sana tunahitaji matokeo mazuri ya kupata pointi 3 ili tujiweke katika nafasi nzuri. Na mechi tuliocheza tulikuwa ugenini, hii mechi tunacheza tuko nyumbani. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutupa support katika mchezo wetu wa kesho, na imani uwepo wao utatupa nguvu na tuweze kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Tukisalia hapo, kikosi cha timu ya taifa ya Niger jioni ya leo kimefanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania kufuzu kombe la dunia 2026. Niger imefanya mazoezi kwenye moja kati ya viwanja viwili vidogo vya Amani kuelekea mchezo huo wa kundi E. Timu hizo zinaingia uwanjani zikiwa zina kumbukumbu ya Niger kupoteza kwa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Tanzania Novemba mwaka jana. Niger inashika nafasi ya 4 katika kundi E ikiwa imejikusanyia pointi 6 katika michezo mitano waliocheza mpaka sasa. Mbali na hilo, tutazame sasa kwa undani. Nizungumze hapa na mchambuzi Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuelekea mchezo wa hapo kesho. Philip, karibu.
Asante kaka.
Mambo yanaenda?
Safi za kwako.
Tuko vizuri.
Safi, mambo yanaenda.
Haya, kwenye mchezo uliotoka kwa maana ya current performance, kwenye mchezo ambao sasa umetoka kucheza ugenini, matokeo hayakuwa mazuri sana, licha ya kuwa Congo Brazzaville hakuwa na cha kupoteza, lakini aliweza kutibua mipango na hesabu za Stars. Hesabu zimekaa vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Sio nzuri sana za kujisifu, lakini sio mbaya. Bado matumaini yapo kwa sababu bado kuna nafasi ile ya kupata kupitia playoff, sababu Morocco akishafuzu kila kundi inafuzu timu moja. Kwa hiyo bado matumaini yapo. Kinachoweza kutubeba sisi ni kuhakikisha tunashinda mechi zetu mbili zilizobaki. Tuna mechi dhidi ya Niger, tuna mechi dhidi ya Zambia. Tukishamaliza hapo nafikiri tutaangalia ule msimamo sasa wa zile timu ambazo zinaweza kufuzu zile nne kucheza ligi yao wenyewe ili kupata ile timu moja ambao itaenda kucheza playoff na timu kutoka kwenye bara lingine. Kwa hiyo matumaini yapo, issue ni kuhakikisha tunashinda mechi ya kesho na kuisubiri ile mechi nyingine ya Zambia ambayo pia ni ya nyumbani, tuhakikishe na tunapata ushindi. Nafikiri inaweza ikatubeba kulingana na jinsi ule msimamo utakavyokuwa. Kwa sasa ukiangalia msimamo mtu anaweza kukwambia mbona sisi tuko nafasi ya 9 alafu zinatakiwa timu 4 kwenye ule msimamo wa timu za kucheza playoff. Lakini ni kwa sababu sisi bado tuna michezo miwili ya kucheza. Pointi 6 hizi zitatusukuma na tukafika sehemu nzuri zaidi.
Nini ulikiona kwenye mchezo uliopita Stars ikiwa ugenini kule Kongo ambacho unaamini Kama wataboresha ama kuondoa mapungufu hayo kwenye mchezo wa kesho, matokeo yanaweza kuwa na faida kwa Tanzania.
Kwa wale ambao tulifuatilia kwenye michuano ya CHAN, unaona unaweza ukakiri ya kwamba Stars walishuka karibia kwenye kila eneo. Eneo la kiungo hatukuwa bora, eneo la ushambuliaji hatukuwa bora, lakini pia hata eneo la ulinzi hatukuwa bora sana. Kiacha goli ambayo tumepoteza goli moja, lakini bado kulikuwa kuna, yani ile sare ambayo tumepata, kulikuwa bado kuna nafasi ambayo tulikuwa tunaweza tukazitumia vizuri tukapata ushindi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa cha kurekebisha ni kuhakikisha kwamba tunapata idadi kubwa zaidi ya mabao kwenye mechi inayokuja ya kesho. Hakuna nafasi mbili kwenye mechi za timu ya taifa. Mara nyingi ukipata nafasi moja ndio unatakiwa uitumie. Ndio maana unaona kwenye zile timu, mfano ukiangalia mechi dhidi ya Morocco ambayo imemalizika dhidi ya Zambia, wamepata nafasi chache lakini wamescore magoli mawili. Wameendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi pamoja na kwamba walikuwa wameshafuzu. Kwa hiyo pata nafasi moja inabidi uitumie hiyo moja. Na sisi tuna kikosi kizuri, sina shaka na Stars hapa nyumbani kwa sababu tayari tuna kocha, nafikiri Morocco ndio kocha bora zaidi kwetu kwenye kipindi cha hivi karibuni. Mechi yake ya 26 hii, anaenda kucheza mechi ya 27, ameshinda mechi 12 mpaka sasa hivi, amesare 7, amepoteza 7.
Yeah, ukiwa una
Kwa kwangu mimi nafikiri ndio kocha bora zaidi kwetu mpaka sasa.
Wakati unakimbia pia lazima utazame nani anakukimbiza. Msimamo uko hivi, nini unakiona hapa kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah. Unamuona yeye Morocco ameshafuzu. Kwa hiyo kikubwa si ni kuchukua pointi 3 tufikishe pointi 13. Tukishapata hizo tatu tutaongeza tatu zingine za mwisho, tutafikisha pointi 16 ambazo hapa hakuna timu nyingine yote ambayo inaweza kutufikia si mpaka sasa hivi. Yaani kikubwa si tukishapata pointi 3 za kesho, na maana hawa huku chini tumeshawaacha. Tutakuwa tunakimbizana wenyewe kuhakikisha ya kwamba tunapambana na zile timu kutoka kwenye makundi mengine ili kupata nafasi ya playoff.
Kwenye playoff.
Yeah. Na
Haya, baada ya hapo tuangalie tuone matokeo yalivyo na trend ambavyo imekuwa inasogea, kwa sababu ukijaribu kulitazama kundi licha ya kunufaika na zile alama tatu za Congo Brazzaville kwenye mchezo ambao kipindi hicho kwa amefungiwa, matokeo yako hivi kwa mfululizo wa Stars, unadhani kuna mwendelezo mzuri tutarajia kwenye mchezo wa kesho?
nafasi bado ipo kwa sababu ukiangalia Niger tulishinda tukiwa nyumbani kwao. Kwa nini tushindwe nyumbani? Sababu mchezo huu hapo ndo mchezo ambao tunatakiwa tuangalie kwa sasa. Lakini mechi dhidi ya Zambia unaona pia tulipata ushindi tukiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kikubwa ni kuja kumaliza kazi nyumbani. Kwenye timu za taifa mara nyingi kikubwa ni bezi yako ya nyumbani. Ukiweza kubezi vizuri nyumbani kwako, nafikiri unaweza kupata ushindi. Na ukitazama mechi zote, sisi hatuna margin kubwa sana ya kupoteza. Tumepoteza kwa Morocco goli 2-0, tumepoteza pia kwa Morocco goli 3, tumepoteza pia kwa Morocco goli 2-0. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuendelea ku maintain kwenye ule ubora ambao tumekuwa tunao kwenye mechi zetu za nyumbani za hapo nyuma.
Haya, hebu tuangalie head to head tuone, kwa sababu si mara ya kwanza wawili hawa wanakutana, wameshakutana mara kadhaa kwenye mechi ambazo zimepita huko nyuma. Kwanza tumtazame Niger kwenye matokeo yake kabla tujaangalia head to head.
Yeah.
Niger amepasuka, ameshinda 2, ameshinda 3. Pia si timu mchekea, hizi tatu ni za awarded zile.
Hizo walipewa.
Yeah, bado anapambana.
Ukimtazama Niger sio level. Yani anapambana lakini kiuhalisia sio level yetu.
Naye bado anapambana.
Yaani kama alivyosema, kupoteza pointi dhidi ya Kongo pia haikuwa level yetu, si ya kupoteza pointi kwa sasa. Niger naye pia sio level yetu kwa sasa. Ni mechi ambayo sisi kiuhalisia 100% tunatakiwa lazima kupata ushindi.
Yeah.
Hatuna excuse nyingine yoyote. Hauwezi kutoka uwanjani ukasema tumejitahidi wakati hatujapata pointi 3 dhidi ya Niger. Sio sahihi sana.
Sio sahihi sana.
Yeah.
Haya, si mara ya kwanza Stars inakutana na Niger, mara kadhaa wameshakutana. Licha ya kuwa mchezo wa mwisho Stars alishinda akiwa ugenini. Hii pengine kuna picha inaweza ikatupa, kwa sababu kwenye mechi tatu ambazo wamekutana, Tanzania ameshinda 2 ukiacha sare 1. Ni kama bado matokeo kwa kiasi kikubwa na uzoefu ulivyo unaonyesha Tanzania bado ana nafasi ya kuokota alama 3 kesho.
Yeah. Yeah. Hii inakuonesha ya kwamba tukipoteza ina maana itakuwa ni mechi ya kwanza tunapoteza. Na ndio mechi ambayo tutaonekana wametuzidi, lakini kikubwa sisi ni kumaintain angalau kupata ushindi huo huo. Hapa kikubwa sio kuangalia tumescore magoli mangapi. Kikubwa hapa ni kuangalia kwamba tumechukua pointi 3. Alafu issue ya idadi ya magoli tutakayofunga tutakuja kujua huko mbele, lakini kwa sasa ni kuchukua pointi 3. Lakini pamoja na yote, mashabiki pia nao wanatakiwa waende wakaunge mkono timu yao kwa sababu ni timu ya taifa, iko nyumbani na ina rekodi ya kwamba imefanya kitu kizuri kwenye michuano ya CHAN iliyopita. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu yao ya kwenda kuwaonesha kwamba bado tuko pamoja, kwa sababu hii ni nafasi ya kwanza tunaitafuta. Kuanzia tumeanza kucheza soka hatujawahi kufuzu World Cup, na sasa hivi ndio kipindi ambacho tumekusanya pointi nyingi zaidi kuliko kipindi kingine chote ambacho tumewahi kutafuta nafasi ya kufuzu World Cup.
Sio?
Tuliishia pointi 8 huko nyuma. Kwa hiyo tuna haki ya kujisifu.
Haya. Salia papo, tutakuwa tuna lingine la kulijadili. Wakati huu nimkumbushe mtazamaji kwamba huyu ni Mshike Mshike, asiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuko navuta pumzi kidogo.
Endelee kazi na dawa, au sio? Haya, kuna ratiba za michezo mingine pia mikubwa ya kufuzu kombe la dunia na kuna makundi ambayo bado yana mechi nzito sana. Kwa mfano ukiacha Stars kuwa mzigoni kesho, kuna baadhi ya mechi ambazo pasina shaka Watanzania hawapaswi kuzikosa. Pengine kwa haraka haraka, Sierra Leone atakuwa mzigoni dhidi ya Ethiopia, Burkina Faso dhidi ya Misri, Congo DR dhidi ya Senegal. Pana mechi hapo.
Mechi bora zaidi nafikiri kwa kesho hiyo kuna mechi ya Burkina Faso na Egypt. Bonge moja la mechi kwa sababu hawa wote bado wana nafasi ya kufuzu kama mshindi wa kwanza kwenye kundi. Lakini kuna surprise inakuja ya Congo DR. Unawaona kwenye matokeo yao bado nao wana nafasi ya kufuzu, lakini Senegal naye ana nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo zitakuwa zina bato ya nani ana nafasi kubwa zaidi ya kufuzu. Afrika Kusini unaoona kule mwisho wanacheza na Nigeria, ndo wanaongoza kundi lao sasa hivi. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana Afrika Kusini hawajakaa kwenye daraja ambalo wapo sasa hivi.
Yeah.
Wanahitaji kuwaonesha Nigeria kwamba nao wana hiyo nafasi kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri hizo mechi tatu mimi ukiniambia mechi za kuangalia sana nitakwambia ujaribu kuziangalia hizo uone bato yake.
Sio?
Yeah.
Haya, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kukaa karibu na kisimuzi chako cha Azam TV kwa sababu michezo mikubwa kama hii unashuhudia huko. Bana, shukrani sana Mkii.
Nakushukuru sana.
Tutasawa pia kujadili mengine baadaye.
Sawa sawa.
Naam, ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na makubwa tuliyokuwa nayo mezani hii leo. Muda huu tuanze kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni tukio la mwisho kuelekea tamasha la Simba Day. Klabu ya Simba kwa kushirikiana na taasisi ya Mo Dewji imetoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha kulea watoto yatima cha Twarika Kadiria kilichopo Mabibo, Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu tu ya kurudisha kwa jamii, wakati huu wiki ya Simba ikiwa inakaribia. Baada ya shughuli hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amezungumza.
Tunamalizia mtiririko wa matukio ya wiki ya Simba na hili ndio tukio letu la mwisho katika wiki hii ya Simba, na tukio letu la mwisho ni hili la kuja kutoa msaada hapa kwenye kituo ambacho kiko Mabibo. Tumefika hapa hii leo tukiambatana na wenzetu wa Mo Dewji Foundation kwa ajili ya kuja kutoa misaada wa vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuja kuwapa wenzetu ambao wanaohitaji na vitu hivyo. Sisi Simba Sports Club tumekuwa na huo utamaduni, tunapokuwa na jambo letu lolote lile, iwe ni mechi za kimataifa, iwe ni mechi kubwa, ama iwe ni kuelekea Simba Day, tunakuwa na utaratibu wa kutoa ama kurejesha kwa jamii, ikiwa ni sehemu ya Simba Sports Club, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nyote ni mashahidi, hasa waandishi wa habari, tumekuwa wote kwenye safari yetu hii ya wiki ya Simba. Kasoro jana wengi hamjaja, mmeshindwa kuamka asubuhi kuja kwenye mbio, lakini wiki nzima tumekuwa pamoja na tumekuwa tukifanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kula na watoto yatima ambapo tuliifanya Ijumaa iliyopita pale Magomeni, na leo hii tunakuja hapa ama tumekuja hapa Mabibo kuja kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto ambao wanalelewa kwenye kituo hiki.
Wakati huo huo, Ahmed Ali ameeleza hali ya maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia ya Kenya utakaochezwa Jumatano kusindikiza tamasha la Simba Day.
Kikosi kinaendelea vizuri na timu inaendelea na program ya mazoezi, na wapinzani wetu Gor Mahia wanataraji kuwasili leo jioni. Kesho watafanya mkutano wa makocha, kwa maana kocha wa Gor Mahia, kocha wa Simba Sports, lakini vile vile kesho timu zote mbili zitafanya mazoezi katika uwanja Benjamin Mkapa, na hiyo maana yake ni kwamba tayari tutakuwa tuko tayari kuelekea katika Simba Day.
Katika hatua nyingine, mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam wametoa mitazamo yao kuelekea tamasha la Simba Day, huku baadhi ya mashabiki wa mikoani wakiwa tayari wamewasili Dar es Salaam. Hadija Halifa anaarifu zaidi. Naam, kati jambo linakaa sawa, tarejea kwenye taarifa hiyo, lakini tutazame taarifa nyingine. Mashabiki wa Simba tawi la Igoma lililopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza wameanza safari Jumatatu hii Kuelekea Dar es Salaam kuungana na wenzao kwenye tamasha la Simba Day linalotarajiwa kufanyika siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakuja kukujuza punde tu kutoka hivi sasa, lakini muda huu nizungumze na Philip Nkini kwa sababu siku zimesalia chache sana kuelekea siku ya tukio hilo. Karibu tena ndugu yangu, mambo yanaenda.
Asante kaka. Safi.
Haya, kabla tujatazama yanayoendelea huko kuelekea Simba Day, walikuwa wanahesabu wiki, sasa imebaki kama siku moja tu, gap ni kesho peke yake.
Yeah.
Kesho kutwa wana Simba watakuwa wanaburudika. Matukio muhimu kwanza ni Simba Day, ukiacha la kesho ambao tumeligusia tayari.
Yeah. Yeah, ni sahihi. Ni kilele kwa sababu wameshafanya pilika nyingi hapa katikati. Tazama issue ambayo ina trend sana leo mitandaoni ni kuona ya kwamba wameshamaliza tiketi zote pamoja na kwamba ni siku ya kazi. Kwa hiyo unawapongeza. Miaka 12 bado wanaendelea kushikilia kwenye ubora wao. Nafikiri ni kitu cha kupongezwa kwa sababu umewaona wameshatoka kwenye tamasha, siku hizi imekuwa pia ni kurudisha kwa jamii. Lakini uwanjani watu walikuwa wanafikiria sana kuhusiana na mechi, lakini sasa hivi wanaenda uwanjani kama sehemu ya mtoko. Ndio maana wanatamani kuwa na jezi mpya za msimu, wanaenda pale kuna wanamuziki. Kwa hiyo imekuwa ni siku yao ya burudani. Nafikiri ni kitu cha kuwapongeza, walikuwa waanzilishi na sasa hivi tunaona wengi wameiga, lakini wanaiga na kuboresha, mambo mazuri yanaendelea.
Haya, mbali na kutazama hilo, kuna tukio lingine kubwa ambalo linafuata, nadhani ni kilele cha wiki ya Mwananchi Septemba 12.
Yeah.
Matukio makubwa, burudani kubwa, mitoko kama ambavyo umeita inafuatana.
Ya, ni sahihi. Ndio maana nikakwambia ukitoka kwenye issue ya Simba Day, nenda Simba Day kesho, hata kama ni shabiki wa Yanga, hata kama ni shabiki wa Azam wa timu nyingine. Alafu kesho kutwa ondoka, nenda tena kilele cha wiki ya mwananchi, kwa sababu ni sehemu ya kwenda kuburudika, na sisi football ndio kitu ambacho kinawaburudisha watu wengi.
Yeah.
Hizi ni sehemu za watu kwenda na familia. Wewe ondoka, nenda na familia yako, nenda na mke wako, nenda na watoto, nenda kaburudike, nenda kaenjoy, kwa sababu mbali ya football pia kuna burudani nyingine nyingi huwa zinatokea huku ndani. Kwa nafikiri Yanga nao wamekuja, huu ni mwaka wa 8 sasa hivi wanaenda kufanya tamasha lao. Wameendelea wakiboresha kuanzia mwanzo walivyoanza mpaka hapo walipofika leo. Nafikiri kutakuwa kuna surprise nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana walivyofanya.
Baada ya hapo ngao ya jamii Septemba 16.
Sasa haya yalikuwa matamasha, alafu inakuja kuwa ni kazi kwa sababu ya ubora wa timu zote.
Ligi.
Umeona kila timu imefanya usajili. Nafikiri kuna maingizo mapya kwenye timu, kuna wachezaji wameondoka ambao walishakaa kwenye klabu muda mrefu. Kwa nafikiri kitu kikubwa kwao sasa hapa inaenda kufanyika kazi huku ni sehemu ya kwenda kutambulisha wachezaji na kucheza mechi za kirafiki kama ambavyo wamekuwa wakifanya huko nyuma. Lakini hapa sasa ni sehemu ambapo kila mtu anaenda kuonesha ubora wake. Msimu uliopita Yanga walichukua ngao, msimu huu Simba wanapambana kuchukua hiyo ngao au Yanga waendelee kuibakiza ngao. Kwa hiyo ni sehemu sasa ya kuanza msimu wa ligi kwa ajili ya pilika za 2025 2026.
26.
Yeah.
Septemba 17 ligi kuu NBC inaanza, na wakati tunafungua pazia la ligi kuu msimu uliopita nilikuwa nimekaa siku moja humu ofisini na ndugu yangu Gift Macha, akasema bana, kuna timu zinasajiliwa, kuna timu hatuzisikii, zipo kimya.
Aha.
Kama Ken Gold vipi, wasije wakaja kushtuka mwisho wa msimu mambo yakawa magumu. Hatimaye Ken Gold hayupo.
Yeah.
Hatimaye sasa tunajua tarehe Septemba 17 ligi kuu NBC inaanza. Nini mtazamo wako na unadhani utayari wa kila klabu nyingi ambazo umezisikia sikia wapo tayari? Maana zingine hatuzisikii kwenye usajili, zipo kimya, au ndo wanafukuza mwizi kimya kimya?
Nafikiri hichi ndio kipindi ambacho timu nyingi sana zimekuwa active kuliko kipindi kingine chote kilichopita. Ukiangalia kwa kuna matamasha mengi sana hapa. Tumeona tamasha kule kwa Raha, tumeona Mbeya City tumeshawaona, pamoja na kwamba wamepanda daraja sasa hivi.
Mbeya City. Yeah.
Tumewaona Azam wameondoka wameenda Rwanda, Yanga walitoka wakaenda Rwanda alafu wamerudi kambini kwao. Simba hivyo hivyo wametoka wameenda kwenye pre-season ya muda mrefu, nafikiri karibia mwezi mzima. Kwa hiyo nafikiri ni timu nyingi ziko active. Ukiwaangalia tumeona Dodoma wakicheza, tunawaona KMC sasa hivi kwenye michuano ya Kagame, tumewaona Tabora. Kwa hiyo ni ligi ambayo kila timu imejiandaa. Kile ambacho Gift alisema msimu uliopita, labda sasa kesho ukutane naye umuulize, yani kwa sasa hivi unaiona ipi? Anaweza akakwambia haioni timu ambayo haiko active sana. Kila timu sasa hivi imekuwa ikijiandaa. Mimi natabiri msimu bora zaidi wa ligi, lakini naitabiri ligi ambayo ni ngumu zaidi kuliko kipindi kingine chote, kwa sababu ushindani wa huku juu unaonekana kuongezeka. Singida wako bora, walimaliza nafasi ya 4 msimu uliopita, lakini pia unaona Azam nao wamekuja sasa hivi wanakuambia wanabato kwa ajili ya ubingwa. Kwa tumezoea hapo nyuma Simba na Yanga ndio wanabato kwa ubingwa, sasa hivi Azam naye kaongezeka. Kikosi kizuri, kocha mzuri. Sina wasiwasi sana na jinsi ambavyo timu zimejiandaa. Kwa nafikiri kubwa ni kusubiri tuone hiyo tarehe 17 imefika, tuone ligi itaanzaje.
Au sio? Shukrani sana Nkini, tupata wasaa mwingine wa kujadili mengi.
Nakushukuru.
Ni Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na uchambuzi wa matukio makubwa, na yote haya ambayo tumekuchambulia hapa yatakujia moja kwa moja kupitia kisimbuzi cha Azam TV, na itakuwa ni mbashara kuanzia kilele cha Simba Day, wiki ya Mwananchi, lakini pia ngao ya jamii pamoja na ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Kuna matukio makubwa yanafuata ikiwemo Simba Day. Sasa mashabiki wa Simba kutoka kule Mwanza tayari wameanza safari kutoka kwenye jiji hilo la miamba kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na wanasimba wengine kuelekea tamasha la Simba Day. Mwenzetu Innocent Alois kutoka Mwanza anaarifu zaidi.
Ni wanachama wa Simba tawi la Igoma jijini Mwanza. Hii ni kuelekea siku ya mnyama Simba Day kwa Mkapa.
Na timu ya watu 30 ambapo tunaenda kuungana na wenzetu huko Dar es Salaam kuhitimisha Simba Day Taifa. Na kama unavyoona wanachama wetu wana mzuko wa kutosha, kwa maana kwanza wamefurahiwa kutokana na usajili uliofanyika kwa timu yao, kwa hiyo wameamua kuisupport timu yao kwa kwenda kujaza uwanja.
Safari yao inaanzia hapa Bismarck Rock, na kimuhemuhe cha kila mmoja hapa ni kukiona kikosi kwa macho.
Kuhusu usajili bwana, klabu yangu naona mwaka huu imefanya usajili wa uhakika ambao hata mimi nina imani na nategemea kabisa mwaka huu tutachafua.
Kuna wachezaji ambaye tumesajili msimu huu kwa ajili ya kuleta kombe la Afrika, sio kombe la hapa Tanzania. Tanzania sisi tumeshazoea sana.
Wanasema Simba Day si kinyago cha kumtisha mtani, japo wanahitaji ujasiri kukabili ukweli eti msimu ujao ni wao.
Tuna lotion the like, yani ni hatari kaka yule. Tuna Mahema ni hatari kaka, yani yule ni hatari, anakuhemea tu. Mtani tarehe 16 ajiandae, atakuwa anamhemea tu.
Kwanza Simba na Yanga sio uadui, ni familia moja, kasoro tumepishana kidogo, ni mtoto wa baba na mama. Itikadi tu zizingatiwe.
Sisi Mwanza tumekula karanga za kutosha. Ina maana tunaposhikana, huu mshikamano ni moja kwa moja, mwaka mzima tutakuwa tunashikamana hivi hivi.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Wakati wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na hamasa wakisafiri kuja Dar es Salaam. Kule Morogoro, mashabiki wa tawi la Mikese kutoka mkoani humo wao pia wamefanya shughuli za kijamii kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi. Kutoka Morogoro, mwenzetu Teresia Mwanga anaarifu zaidi.
Tawi la Yanga Mikese lina jumla ya wanachama 80 ambao hii leo wamefika katika kituo cha afya Mikese kwa ajili ya kufanya shughuli za kijamii ikiwemo kufanya usafi pamoja na kuchangia damu, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa wiki ya Mwananchi.
Yanga kama ni timu yetu ya wananchi, na sisi tunarudisha kile tulichokipata kwa wananchi. Hili ndio jukumu letu na ndio tumelelewa hivyo na viongozi wetu. Timu yetu imetulea hivyo na tunafanya vizuri, hatuna mashaka yote.
Tumekuja hapa kituo cha afya, tukitoka hapa tunaingia zahanati, tunamaliza biashara.
Ni adhimio kutoka klabu na sisi kama wanayanga tawi la Mikese, kwa tumeamua na sisi kuwaunga mkono viongozi wetu wa klabu kuja kufanya usafi katika hospitali hii ya Mikese.
Msaada wao ni mkubwa katika kufanya kituo chetu kiendelee kuwa safi, lakini mchango wao wa damu utatusaidia katika kuokoa maisha ya watu wengine ambao watakuja wakiwa na uhitaji wa damu.
Mashabiki na wanachama hawa hawajasita kutoa tambo zao kuelekea mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mtani wao Simba Sports Club ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 16 mwaka huu.
Sisi tunaua tu, hata tukisema 10 10, tukisema 20 20, na hatuna mfungaji mmoja. Kila mtu anafunga pale. Hamna cha kusema sisi tunamtegemea Mzize, sisi tunamtegemea Okua, sisi tunamtegemea kama wao wanamtegemea mtu mmoja. Sisi tunategemea watu wote. Sisi wote ni wafungaji, mpaka washabiki wenyewe wafungaji.
Sisi ni kipigo. Wale mabwana wale sisi waje usiku, waje asubuhi, waje, sisi ni kipigo. Sisi ni kipigo tu, hatuna maelezo. Kwa sababu tushawazoea, yani sisi kama watoto wetu tu. Nikitanja kwa wewe umefanya nini? Tumemaliza shughuli.
Tunachotaka tuwaambie watani zetu wajiandae kwenye siku ya ngao, kwa sababu wamesajili, wamesema wamesajili timu bora, na sisi ndio tunataka timu bora. Sisi tunataka ushindani, maana ambao ndio maana hata ukiangalia viongozi wetu mwaka huu wamesisitiza sana katika mashindano ya kimataifa. Kwa maana hapa nyumbani tena sisi tushamaliza shughuli, tunaenda kukamilisha ratiba tu.
Mashabiki hawa wamesema kwamba kwa sasa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi, lakini pia wanajiandaa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu yao katika mchezo wa ngao ya jamii. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, taarifa hiyo kutoka Morogoro inatuweka kwenye nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo. Nikukumbushe tuna nusu saa nyingine ya pili kwenye Mshike Mshike. Nusu saa ya kwanza nimekujuza mengi ikiwemo pia maandalizi kuelekea Simba Day ama matukio makubwa ya Simba Day na wiki ya Mwananchi, lakini yapo mengine ambayo tunayo mezani. Kwa sasa tuende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kukaa nasi kwenye Mshike Mshike hii leo. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani. Nalo tawi la Simba kutoka kule Kigoma wamekuwa na mengi ya kuzungumza hasa kuelekea Simba Day.
Ni katika kijiji cha Samwa, eneo ambalo shughuli kuu ni kilimo, japo unazi wa soka hawakuacha nyuma. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kufanya usafi, ikiwa ni uzinduzi wa tawi jipya waliolipa jina la kijana wao wa Kigoma, Yusufu Kagoma.
Na mdhamini wa tawi hili ni Bwana Yusuf Ali Kagoma.
Kwa hiyo sisi tunajisikia faraja sana kufungua tawi hili na kuweka kijana wetu mzawa ambaye anachezea kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Toka zamani unyama hana mpinzani. Haya yanakuja ikiwa ni siku chache kuelekea kilele cha Simba Day na usajili ukiwa umekamilika kwa kiasi kikubwa, na wanaeleza matumaini yao.
Sisi wanachama wa klabu ya Simba tumechoka kunyanyaswa na klabu ya Yanga. Tunaomba kwa mwaka huu tuhakikishe tumeshinda. Iwe kwa nini? Kama tunavyoita Simba nguvu moja, ni kweli umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Simba nguvu moja.
Pamoja na yote, hamu yao si kuwa mashabiki pekee, bali wanachama watakaolipa ada ya kadi na kuongeza pato la klabu.
Madhumuni ya kufungua tawi hili, moja, ni kuunganisha wanamichezo wote waliopo tawi la Samwa. Wanachama tuliopo Samwa tunaomba kadi za Simba ili na sisi tutambulike rasmi kuwa ni wanachama.
Najisikia raha sana na mimi pia natamani kupata kadi ya timu ya Simba.
Kwa sasa tawi hili lina wafuasi takriban 50 ambao wanatamani kuwa wanachama, huku kukiwa na mipango kuongeza wafuasi zaidi na baadaye wawe wanachama. Jacob Ruviro, Azam Sports, Samwa, Kigoma.
Tukisalia hapo katika hatua nyingine, mashabiki wa Simba kutoka Dar es Salaam wametoa mitazamo yao kuelekea tamasha la Simba Day, huku baadhi ya mashabiki wa mikoani wakiwa tayari wamewasili Dar es Salaam. Hadija Alifa anaarifu zaidi. Ni kuombe radhi kwa mchanganyiko wa taarifa hiyo, lakini nikukumbusha una nafasi ya kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter, kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo wa Instagram Azam TV Sports. Huko unaweza kutufuatilia na tukazungumza mengi, hasa ukituandikia maoni yako tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia Mshike Mshike, kwani sehemu hii ndipo mahala ambapo unaweza kutoa maoni yako kutokana na kile ambacho unakiona huko mtandaoni na maeneo mbalimbali yanayohusiana na michezo na burudani. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans wameendelea na mchakato wa kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi hapa Dar es Salaam, na sasa ni sehemu tu ya kile ambacho wameendelea kukifanya kwenye mkoa huu.
Tujitokeze kwa wingi pale makao makuu ya club kuja kuchangia damu. Lakini wingi huu pia ambao utakuja Jangwani tunatamani kuuona pia ukiwa pale Morogoro. Wingi huu tunatamani kuuona ukiwa sehemu mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Nenda katika hospitali yoyote, nenda katika hospitali yoyote, waambie mimi ni mwana Yanga na leo Jumanne tumekubaliana ni siku ya kuchangia damu, nimekuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji.
Sisi kama GSM Foundation tutakuwepo pia, mimi pamoja na timu yangu kuchangia damu kama ambavyo Ali ametoa wito kwa Watanzania wote. Wito wangu kwa Watanzania, mjitokeze kesho, twende pale makao makuu ya Yanga tukachangie damu kama Ali ambavyo amesema, kwa sababu huwezi kujua lini na wewe pia hiyo damu inaweza ikakufaa. Lakini pia kama ambavyo Ali amesema, Jumatano tutakuwepo na zoezi la usafishaji wa mazingira maeneo ya Kawe. Kimsingi tumechagua kufanya zoezi hili kwa sababu tunajua mazingira masafi ni sosi ya kwanza ya kuwa na jamii yenye afya.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe ameelezea maandalizi ya hali ya kikosi chao huku akitarajiwa kutoa taarifa muda wowote kutoka sasa kuhusu ujio wa mpinzani wao Bandari FC ya kule Kenya, ambayo watacheza nayo mechi ya kirafiki kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wenzetu wa Bandari kutoka Kenya ambao tutacheza nao huu mchezo, nitakuja kuwatangazia lini watakuja kuingia hapa Tanzania kwa ajili ya huu mchezo. Lakini upande wa kikosi chetu mambo yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuonyesha uhitaji wa huu mchezo wenyewe, yani kuonyesha wachezaji kuhitaji ili tamasha. Mchezaji wetu Celestine Ecua ameomba kuondoa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Chad baada ya juzi kucheza na kuwashona Ghana. Ameomba kuondoka awahi kuja kujoin kwenye kambi yetu afanye maandalizi ya mwisho mwisho ili awepo Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Yote jitihada anafanya mchezaji kwa ajili ya kuja kutupa raha sisi. Hata kuingia pale Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa ana mauchovu uchovu hivi. Kwa hiyo mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, Ijumaa ni siku yetu. Wachezaji wako tayari, technical bench iko tayari, viongozi wako tayari, na sisi tuonyeshe utayari wetu kwa kumaliza tiketi mapema, tuje tuenjoy kwenye siku yetu pale Ijumaa.
Tukisalia kwenye taarifa za mlengo huo, mashabiki wa klabu ya Simba kutoka kule wilayani Geita wameendelea na mchakato wa kurejesha kwa jamii yote, ikiwa ni kuelekea kilele cha Simba Day hapo kesho. Esther Sumira kutoka Geita anaarifu zaidi.
Takriban wanachama hai 340 wa tawi hilo la Ungurumapo Simba wamekusanyika pamoja na kuandaa misaada ya vyakula, mavazi, sabuni, mafuta ya kupaka na sukari kwa kaya tano zenye uhitaji.
Mtu anapokuwa mlemavu, na maana hata shughuli zake hawezi kuzifanya, ni mtu ambaye anakuwa amekaa tu nyumbani. Sisi ndio tunapaswa kugusa na kuwasaidia. Kwa familia hizi ni mbili, ni walemavu. Tumekuja kama wanasimba kuwasaidia chochote kidogo tulichojaliwa.
Sio hapa tu, tunaendelea kwenye familia zingine na zingine. Tunaguswa kufanya haya kwa maslahi ya jamii nzima.
Daudi Rugange ambaye ana changamoto ya uoni hafifu ni moja kati ya kaya wanufaika wa msaada huo.
Asante sana wana Simba kuja kuniona hapa, na mimi niko hapa na familia yangu, lakini tupo na hali ngumu sana. Mimi mzee wa hapa, na mimi macho yangu naona polepole tu. Mke wangu naye yuko hospitali, naye ni mgonjwa. Mtoto wangu huyu naye aliumia na yani niteuka nyonga, na mpaka sasa na mwenyewe ni wa hapa hapa tu.
Mfano, mkikosa msaada, hali ya chakula na mahitaji mengine mnayapataje?
Tuyapataje? Hivyo hivyo tu kuhangaika tu, hangaika tu, kikosa msaada mnalala hata njaa.
Tukio hilo limeonyesha kuwa michezo sio burudani tu, bali chombo muhimu cha kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Leo tumetoa inayokwenda kubarikiwa ni timu ya Simba Sports Club na si mtu mmoja.
Kwa kweli tukiwa mitaani huwa hatujui kama kuna watu wana uhitaji maalum na watoto wenye usonji na matatizo makubwa kama hawa, ila kwangu mimi kwa na Simba yetu iliyotusababisha leo tukaja tukaona watoto wana hali kama hii. Kwa kweli tunaomba jamii yetu, serikali, uongozi waje waangalie hao watoto na waweze kuwapa msaada. Kiukweli watoto wanahitaji msaada, wanahitaji msaada mkubwa sana.
Mashabiki wamesema utamaduni huo wamekusudia kuendeleza kila mwaka kama njia ya kurejesha fadhila kwa jamii inayowaunga mkono kila siku.
Hawa watoto jinsi walivyo, wao ni ngumu kupata chochote, wazazi wao ndo kama hivyo wanakuwa wana watoto wao. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika sana na nimeguswa na nitaendelea kuguswa.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Naam, turejee kwenye taarifa yetu hapo awali ambapo baadhi ya mashabiki wa Simba hapa Dar es Salaam wameendelea kuhanikiza kuelekea Simba Day, huku wengi wao wakiwa tayari wameshaanza kuwasili kutoka mikoani kwa ajili ya tukio hilo.
Leo tuko hapa Mabibo Barcelona jijini Dar es Salaam katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Twarika Kadiria, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa hamasa kuelekea katika siku ya Simba. Nimepata wasaa wa kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club ambao wameelezea kufurahishwa na ujio wa siku hiyo.
Kubwa kinachosubiriwa sana ni utambulisho wa nini wa wachezaji tu waone kwa mara ya kwanza. Na huwa mara nyingi Simba Day huwa zinabadilika badilika. Yaani Simba Day since ianzishwe huwa mara nyingi kila msimu unavyokwenda basi na sisi tunazidi kufanya nini? Kubadilika na tunafanya maboresho. Kwa sababu gani? Huwa tunaangalia changamoto ambazo tunazokutana nao katika msimu uliopita, basi katika msimu unaofuata tujue turekebishe nini.
Siku ya Simba Day, nadhani kitu cha kwanza kumuona mtu wa kwanza ni Simba mweusi. Nadhani hawajawahi watu kumuona Simba mweusi toka wamezaliwa. Sasa Simba mweusi anaenda kuonekana pale Lupaso. Nina maana Jonathan Sowah, jitu la mtumba, umeelewa? Alafu wanakwenda kuangalia kikosi bora cha msimu cha 2025-26, kikosi cha maangamizi. Hatunaga shughuli ndogo.
Ni Simba Day ya safari hii imekuwa ina vitu vimeongezeka zaidi, na kwa upande wangu nimefarijika. Niwaambie tu viongozi kwao wamefanya jambo la maana sana, na leo kama tuko hapa Mabibo kwenye kituo cha watoto yatima, lakini tumejumuika na wanasimba wengine kutokea Mwanza, wengine kutokea Mbeya, kutokea tumekutana wote, then tunaweka kila kitu vizuri, lakini then mwisho wa siku tarehe 10 tukutane kwenye tamasha letu.
Lakini vile vile wanachama wa Simba Sports Club kutoka mkoani Mwanza tayari wamewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kuelekea Simba Day.
Sisi tumejiandaa vizuri na ndio maana tumeona kwamba msimu huu tofauti na misimu mingine kwamba tumeanza safari mapema, kwamba siku ya leo tayari tumefika ili tuweze kushiriki pia katika matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na klabu yetu hasa kwa watu wenye uhitaji. Lakini vile vile tunatarajia kwamba Simba Day kwa mwaka huu itakuwa kitofauti sana na tuna hamu ya kuona wachezaji wetu wapya. Tunaamini kwamba usajili umefanyika vizuri.
Kwanza kabisa nimefurahi baada ya kuona benchi la ufundi la mwekezaji wetu Mo, baada ya kumrudisha pale nani huyu mzee wetu Magori na Barbara Gonzalez. Kiukweli nimefurahi na imenipa hamasa kubwa sana kuweza kutoka mapema kuja Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day.
Watarajie kwamba itakuwa ni sherehe nzuri kwa sababu Simba ni timu ambayo kwanza tuna ubunifu. Kila mwaka tunavyofanya basi mwaka unaofuata inakuwa zaidi ya mwaka ule utangulia. Hili na hakika lazima litakuwa hivyo.
Matukio mbalimbali ya siku ya Simba utayapata mubashara kupitia kingamuzi cha Azam TV. Hakikisha unalipia kwa wakati ili kuweza kufurahia burudani hizi za kukata na shoka. Nikiripoti kutoka hapa Mabibo Barcelona jijini Dar es Salaam, mimi ni Khadija Khalifa, Azam Sports.
Wachezaji wa zamani wa timu ya Young Africans Mohamed Hussein Machinga na Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya wametoa maoni yao kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, huku wakiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Siku hadi siku tunazidi kuboresha yani. Unaona eh? Kwa sababu kama mwaka juzi tulifanya, mwaka jana tumefanya, tumeona jinsi gani mwitikio wa watu jinsi walivyokuja kwa wingi, na mimi nasema tamasha hili litaongeza hamasa kubwa sana. Na hamasa kubwa tunayoipata kutokana kwanza na wachezaji wetu wageni, tunataka kuwaona, Kwa hiyo watu wanakuwa wako wengi sana kuona namna gani performance ya hawa wachezaji wapya, na tukiingia kwenye ligi tunaenda kufanya nini.
Kwa sasa hivi naweza nikasema kwa msimu huu linaweza likawa ni tamasha la aina yake, yani hamasa imekuwa ni kubwa, watu wameitikia kwa ukubwa wa hali ya juu sana yani. Sasa na bahati nzuri uongozi wa Yanga Afrika jana ulitoa tathmini ya klabu ya Yanga jinsi unavyokwenda mpaka sasa hivi, na ukija ukaangalia ukipita huku na huku watu wamehamasika sana yani, baada ya kusikia uongozi wa Yanga Afrika umeweka vitu hadharani. Sasa na uhakika hili tamasha litakuwa ni kubwa sana yani kuelekea kilele cha wiki ya wananchi.
Bakari Malima maarufu kama Jembe Ulaya. Na tupo sawa kwenda kwenye mapumziko mafupi. Huu ni Mshike Mshike, tutarejea. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi kupitia Mshike Mshike hii leo. Karibu tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Hapa awali tulikuuliza swali kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tuone kile ambacho umetujibu na pasi na shaka kitatupa picha halisi ya kuona mtazamo wako kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Matukio makubwa kwenye kisimuzi cha Azam hivi sasa kama ambavyo unafahamu ni Simba Day, Yanga Day pamoja na Ngao ya Jamii. Sasa swali lilikuwa linahoji kati ya Simba Day na kilele cha wiki ya Mwananchi, ni tamasha gani unalisubiri kwa shauku kubwa na kwa nini? Tuangalie maoni yako na kile ambacho umetuandikia sasa kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram Azam TV Sports. Mnyaru Mnyaru Junior anajiita hivyo, anasema binafsi mimi ni mwananchi, nasubiri kwa hamu siku ya Mwananchi ili nione ile kauli mbiu yetu ya kupiga kichwa imeandaliwa vipi, japo nitashuhudia pia na Simba ili nione mpinzani wangu kajipangaje. Lakini Jacob Ntula anasema mimi ni shabiki wa Yanga, ila tamasha la Simba nina shauku nalo mno, kwani anasema kwa sababu namna wanavyopangiliaga matukio yao huwa yananikosha sana, namna ya kutambulisha wachezaji, burudani ya wasanii huwa napenda, lakini pia Yanga tuongeze ubunifu kidogo kutoka upande wa pili. Lakini Shukuru Reverian yeye anasema kimsingi siku ya Mwananchi ndio siku kubwa zaidi kutokana na mvuto uliopo kwenye idara ya habari ya klabu ya Yanga inayoongozwa na akili ya Ali Kamwe. Ni maoni yake hayo kutoka Instagram. Tuangalie pia maoni mengine ambayo umetuandikia, na sasa pasi na shaka ni ukurasa wa Facebook, tuone nini ambacho umetuandikia kupitia ukurasa huo. Ukurasa wa Facebook wa Azam Sports anaitwa Sam Kidiga, yeye anasema Emmanuel Kidiga wa Budalabujiga Simiyu. Haya anasema haya ni matamasha mawili tofauti na kila mmoja anasubiri tamasha lake kwa shauku na mapenzi yake kwa timu husika. Anasema binafsi nasubiri tamasha la Simba Day kwa sababu ni shabiki wa klabu ya Simba. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Day. Lakini Jose Mabiba yeye anasema actually yote ni matamasha mazuri na makubwa, lakini Simba Day ndio inasubiriwa kwa hamu zaidi, sababu Simba Sports Club ndio ya kwanza kuzindua haya matamasha na haijawahi kuwa na mchezo mchezo ikifika kwenye jambo lao. Pia wachezaji wao wapya hawajaonekana sana katika live games the pre-season. Ni maoni yake. Lakini Swahili English anajiita hivyo, anasema Simba Day hata Yanga waige vipi, hawajawahi kuipiku Simba kuanzia ratiba, matukio, washereheshaji na ubunifu pamoja na burudani kwa ujumla. Simba Sports Club will always be the leader, anasema hivyo, lakini anasema others will have to follow his path. Haya, anasema Simba atakuwa kiongozi na wengine watakuwa wanapita kwenye njia zake. Ni maoni yake hayo katika ukurasa wa Facebook, ikiwa ni sehemu ya yale ambayo yameandikwa huko. Turejee sasa na sasa tuelekee kule Mbande Chamazi ama Azam FC tuwatazame, ambapo katika harakati zake za kujitanua kuwafikia mashabiki wake kote nchini, klabu hiyo ya Azam FC maarufu kama matajiri wa jiji wamefungua tawi jipya mjini Tunduma mkoani Songwe. Tawi hilo limefunguliwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Thabit Zakaria. Taarifa yake Kakuru Msimu kutoka kule Songwe inaarifu zaidi.
Ndani ya viunga vya mji wa Tunduma mkoani Songwe, mahali palipojengwa tawi la kudumu la Azam FC. Tawi hili ni mwendelezo wa jitihada zinazofanywa na klabu katika kuifikia jamii ya wapenda soka kwa ujumla. Viongozi na mashabiki wote kwa umoja wao wanaungana kuelezea kiu ya kuyafikia mafanikio kutokana na malengo thabiti waliojiwekea.
Tawi letu la Azam Football Club tumefanikiwa kwa mambo mengi ikiwa ni pamoja na: 1, kukusanya mashabiki wa klabu; 2, kupata wanachama wa klabu; 3, kukusanya fedha kwa ajili ya kuimarisha tawi; na 4, tumefanikiwa kujenga tawi la klabu yetu.
Tumekuja na bidhaa zetu bora kabisa zikiwemo jezi za Azam Football Club na zile kadi bora kabisa za mashabiki wa Azam FC. Jamani, kadi zetu sisi ni za kidigitali. Kwa hiyo kadi yetu sisi unaweza ukahifadhi pesa yako, unaweza ukatoa pesa, unaweza ukafanya malipo, ukalipa bili, ukalipa kifurushi cha Azam TV. Kwa hiyo kadi zetu ni bora sana, hazina mfano Tanzania hapa.
Tunayo maono makubwa ya kuifanya kuwa miongoni mwa klabu tishio barani Afrika, na hatusemi kwa kujifurahisha, kwa sababu tulishawahi kulifanya hilo. Klabu yetu ni changa sana, tuna bahati mbaya na kasumba ya kufananishwa na Kurwa na Doto. Wakiwafananisha nao msiwajibu chochote, kwanza wakataeni, kwa sababu hatufanani nao kwa lolote lile.
Kwa hiki ambacho tunakiona hapa na kwa mengine mengi ambayo yataendelea kufanyika kutokea hapa, tutafikia malengo na hadithi itabadilika kutoka hadithi ya kusema wanajivunia basi na uwanja, itakuwa sasa wanajivunia na makombe, halafu wao hawana chochote.
Mpira hujenga umoja, upendo, amani na mshikamano unaoweza kuthibitisha Kwa kauli za wapenzi na viongozi wa Simba na Yanga waliokuwa miongoni mwa wageni waalikwa.
Na mimi nawapongeza kwa sababu hatuna ugomvi. Ushabiki jamani si ugomvi. Kwamba Azam amenipiga leo, kwa hiyo tusiwe ngumi leo, kesho, kesho kutwa. Ni urafiki tena wa kuchekeshana. Dakika 90 maadui, ya 100 ni rafiki, tunaenda kula pamoja.
Yaani mmekomaa kwa sababu mmeweza kualika hata wapinzani, mmeona kwamba sisi huu ni sehemu ya mchezo, sio sehemu ya ugomvi.
Uwepo wa tawi ni jambo moja na uhitaji wa ofisi ni jambo lingine. Ombi lao kwa uongozi wa klabu hii ni kuwasaidia kupata ofisi ya kudumu itakayowawezesha kurahisisha utendaji kazi. Kakuru Msimu, Azam Sports, Songwe.
Naam, tuelekee sasa kando ama tunasema pembezoni mwa bahari ya Hindi kutoka Dar es Salaam tuelekee kaskazini na sasa ni Tanga, ambapo kocha mkuu wa Coastal Union Wagosi wa Kaya Ali Mohamed amesema anakinoa kikosi chake vilivyo kuhakikisha kinafanya vizuri kwenye msimu wa ligi kuu 25-26. Hivyo mashabiki na wanachama wa klabu hiyo wasiwe na mashaka. Wakati huo huo, afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Hussein Mchomvu ameelezea maandalizi kuelekea msimu mpya ikiwemo tamasha la Coastal Union litakalofanyika Septemba 14 katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga.
Tuliondoka Babati, tulipata mechi mbili Babati. Kikubwa tulikuwa tunaangalia utimamu wa mwili, lakini kwa wiki mbili kabla ya mechi hizi tunaelekea kwenye ufundi zaidi. Muda unatosha sana na sisemi watatoa nini, nafikiri tusubiri mechi ichezwe, lakini tuko vizuri kila eneo. Wapenzi wa Coastal Union wategemee timu yao itakuwa ya ushindani na ya kupata matokeo. Watarajie mpira wa kujituma, mpira wa kujituma zaidi na kuwapa ushindi, lakini pia si tu mpira wa kujituma, lakini utakuwa na burudani ndani yake pia.
Niko hapa kuwahabarisha mashabiki wa Coastal hapa Tanga kuwa kesho majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kuna mchezo wa kirafiki hapa. Mchezo ambao utacheza dhidi ya Fountain Gate na kiingilio ni shilingi 1000 tu ya Kitanzania. Fika hapa getini, lipia shilingi 1000 yako, ingia uwanjani, enjoy football. Utakuwa ni mchezo ambao tunataka mashabiki wetu wa hapa Tanga wa enjoy kabla ya kufika siku ya festival. Kwa hiyo tumeandaa hii burudani na kwa bahati nzuri Fountain Gate amejaa kwenye system. Unajua mfumo, yani sisi tuna mfumo wetu wa kumjaza mtu alafu Fountain amejaa ndani ya ule mfumo. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kumkazia pale pale kwenye ule mfumo mpaka atoke maji. Ni kesho kuanzia saa 10 kamili jioni hapa hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani, ya Coastal Union dhidi ya Fountain Gate.
Tukamilishe na hili. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limemfungia mlinzi wa Athletic Bilbao ya Hispania Yuri Alvarez kwa kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miezi 10 baada ya kubainika kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni aina ya Canrenone. Taarifa ya UEFA imesema Yuri Alvarez mwenye umri wa miaka 30 alibainika baada ya kufanyiwa vipimo kwenye mchezo wa nusu fainali wa michuano ya Europa dhidi ya Manchester United msimu uliomalizika wa 24-25. Kwa upande wake, mlinzi Yuri Alvarez amejitetea kuwa alikuwa anatumia dawa hizo kwa ajili ya kukuza nywele zake za kichwani kutokana na kunyonyoka baada ya kumaliza tiba ya saratani ya tezi dume, huku adhabu hiyo ikiwa imeanza kuhesabika kuanzia Juni mwaka 2025 na itamalizika mwezi Aprili 2026. Naam, mpaka hapo hatuna la ziada, tukamilishe japo kwa muhtasari kuangalia machache kati ya mengi tuliokuwa nayo hii leo ni pamoja na haya. Taifa Stars imeendelea kujifua visiwani Zanzibar tayari kuikabili Niger hapo kesho kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Hamasa za mashabiki zazidi kushika kasi kuelekea matamasha mawili makubwa ya kimichezo hapa nchini kwa maana ya Simba Day na kilele cha wiki ya Mwananchi. Na UEFA yamfungia mlinzi wa Athletic Bilbao Yuri Alvarez kwa kipindi cha miezi 10. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Uwe na usiku mwema.